Niliweza kushiriki mkutano na Mheshimiwa Mbowe. Mimi nimejidharau sana kuwa upinzani. Kwa hiyo miaka yote kauli zinazotolewa na viongozi wa CCM wadogo tu wa ngazi ya tawi, Mbowe hawezi kutoa. Weka mgombea mzuri kwa kupitia chama kizuri, maendeleo yapatikane, si vinginevyo. Nimependa kauli ya CCM kwamba sasa miaka 25 yatosha, na kweli inatosha. Tumekosa maendeleo kwa miaka 25. Mimi niombe kwa wale ambao nilikuwa nao kwenye chama chetu, chama nilichotoka mimi Chadema, naombeni ikiwezekana, ikiwapendeza, tuungane na CCM tupate maendeleo. Serikali inafanya mipango yake, tunasomesha watoto wetu, walimu hawajawahi kosa mishahara, maofisini watendaji tunawakuta kila siku, si tunachangaga mishahara yao jamani? Huko tunaendelea kulalamika serikali haifanye maendeleo. Serikali ipi haifanyi maendeleo? Mimi nasema tukaungane. Siku moja nilijitokeza, katibu tarafa ndio aliyeniokoa. Kijana wangu amekamatwa yuko pale polisi, nataka kudhamini mimi. Vyeo vyangu nianze kujitambulisha. Mwenyekiti wa Chadema wilaya, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, mamlaka mji wa Karatu. Ninataka kumdhamini kijana wangu polisi, naambiwa leta kitambulisho. Sijulikani. Naongeza tena lelo lingine. Nikamwita meya, mwenyekiti wa wenye viti 40 wa mamlaka mzima ya Karatu. Haikutosha, akaandika barua, haikutosha. Baadaye nikasema hapana, dawa ya moto ni moto. Nikapiga simu kwa katibu tarafa. Asa uko wapi? Niko hapa kituoni. Akaniambia, nikamwambia bwana, nataka kumdhamini kijana wangu nazuiwa. Simu tu jamani, ilitandikwa simu. Simu moja imetua tu pale. Kitendo cha simu kufika pale, kaambia mwenyekiti ondoka, chukua mtu wako. Ndio chama mnachoegemea? Ndio chama chama gani hicho unaegemea? Kuna chama hapo? Hiyo si kama kioksi fulani, chama iko wapi hapo? Chama iko wapi? Kuna chama hapo? Chama ambaye nani aliyoko juu yako? Nani aliyoko juu? Chama kiko wapi hapo? Nani yuko juu yako? Unaomba maendeleo wakati unatukana. Mimi niseme tena rais, najua rais naomba akabane zaidi, abane zaidi, au abane haswa, waandamane. Majuzi walikuwa naongea mitandaoni, rais wa mioyo ya Tanzania anakuja. Unajua ni nani wanamsema? Upuuzi unatoka wapi? Urais ni mchezo. Rais, wale walioko mitandao wanajua rais wa mioyo ya Tanzania anakuja, anatua tarehe 7. Nani alimzuia tua? Tua tarehe 7. Rais ni mchezo mchezo. Rais tuliokuwa tunamhitaji hata kule upinzani ndio huyu. Magufuli ndio rais alikuwa anahitajika. Na walikuwa wanamsema tunataka rais anayefanya kazi nzuri, anawabana wafisadi, si ndio huyu amepatikana? Sasa nini unalalamika huko, unalalamika nini? Mimi niseme kama ni upinzani, walioko ambao wana imani kabisa ya upinzani, watu wameletwa na Dr. Wile, si kweli? Dr. anachezea wapi leo? Wewe uko na nani? Wewe nani? Nani wewe? Mimi ndio niliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya kuanzia 2015 nimekabidhiwa. Naijua wilaya Karatu kwa vitongoji, kwa kila kitu. Tumeichangia kwa hali na mali. Wewe nani? Nani wewe? Unajua hii chama? Dokta yuko wapi? Wewe nani? Tuungane na CCM tukaweke viongozi wa vizuri, ndani ya miaka 5 tunapata maendeleo ya kutosha.
Sawa.
Hatuwezi kuogelea kwenye mavumbi hapa.
Kweli
Tunaogelea kwenye mavumbi. Tumefanya rais hata asije Karatu. Kwa zile kura ambazo tulizompa hawezi kuja Karatu, lakini naamini sasa hivi kwa sababu tunaendelea kufanya usafi wa kutosha, wenye viti wangu wa kutosha wa Ganako wanasema waandaliwe kikao kule Ganako, wako tayari kurudi wote.
kabisa. Sawa.
Wewe mwenzangu na mie mwanachama tu wa kawaida ama hata hujawahi kumshika mkono Mbowe, tuache hata Mbowe, tuache hata Mbowe. Mwingine inawezekana hata na mbunge hujawahi kukutana naye. Mimi ndo nakutana na kina Mbowe, tunashikana mikono, tunasalimiana, tunajadiliana hali halisi ya siasa. Wewe unayeng'ang'ania nani? Nani wewe? Nani? Ni kwa neema tu watu walipita tu kwa neema wakapata hizo nafasi, sio kwa ajili ya uwezo fulani. Hakuna chama pale, ni kioksi tu, hakuna kitu chochote.
Sawa.
Hakuna kitu chochote. Tumewanyima wananchi wa Karatu maendeleo. Mimi niombe wanachadema walioko hapa leo tukamate kadi hapa.
Tuchukue kadi, tuweke wagombea wazuri, kipindi kifika tupate maendeleo. Mimi binafsi natamani maendeleo. Watoto tuliowazaa kwenye miaka 25 leo wamekuwa wazee. Sisi tunang'ana, komaa kamanda, unakomaa wapi? Tunatafuta uhuru. Wanasema tunatafuta uhuru. Nadhani muda si nimetumia mwingi au nichape tu. Wanasema tunatafuta uhuru. Naomba niseme, wanasema tunatafuta uhuru. Uhuru gani unatafuta wewe? Mimi na wewe tunalala nyumba zetu tumefunga kwa stopa za shilingi 500. Wachaga wanauza pale sokoni. Wewe kuna mtu amekuja kutaka kugongea? Uhuru upi unatafuta? Tuna walinzi manyumbani? Hebu nyosha ambaye mimi sina mlinzi nyumbani. Kama huna mlinzi nyumbani nyosha mkono. Nalala fofofo, hamna kitu yoyote. Na nyumba nimefunga kwa stopa ya shilingi 500. Eti unatafuta uhuru, haki. Nchi yetu inapambana na nchi gani? Kuna mpaka unaopambana Tanzania inapambana na nchi gani kwenye mpaka?
Hamna. Hamna.
Kuna ugomvi wowote?
Hamna.
Uhuru gani unatafuta hapa? Uhuru wa nini? Uhuru wa nini tunatafuta? Uhuru ulioko. Tunatembea, tunafanya kazi yetu, tunaishi nyumba zetu, hatuna walinzi, amani ya kutosha. Uhuru upi unatafuta? Wameenda tena. Mimi naomba katibu tarafa, kuna watu wanatishia, na mimi nimewaambia kwenye mtandao, wakati nikiwa upinzani nilikuwa najua matumizi ya dola, sasa ndio niko kwenye dola.
Sawa.
Nilikuwa najua matumizi ya dola, lakini dola silikuwa inisikilizi. Hata mimi alikuwa anasema mkoa leo nampigia, si alikuwa anakusikiliza? Kwani si anakusikiliza tu kawaida? Kwani alikuwa anatekeleza haya kwako meya baba yangu? Mara nyingi ukitaka kutoboa hapo unapiga simu wale kwa mtombo, unaambia wewe ukipiga pasi kwa mtombo mambo yanakaa vizuri, si ndio? Iko hivi. Wana kitongoji changu mlioko hapa, mkiona mimi nilikuwa nafanya mafanikio mengine, ukiona jambo limefanikiwa, unafikiri nimefanikiwa pale kwenye mjengo? Umefikiri nimefanikiwa kupitia chama changu? Nimecheza rafu rafu fulani mtombo, umepiga hivi, umepiga, mambo yamekaa vizuri. Ndio iko hivi. Wacha tuwaweke sawa. Majuzi sisi tumeondoka, wakasema niwaambie sasa. Si kuna wale kina mama ambao wanakujaga ofisini kwangu, yale mambo yetu si yako. Sinaeleweka yale mambo yetu? Sinaeleweka. Majuzi wakasema sasa wameondoka, hawatawahudumia wananchi, oh nini na nini. Nikasema uegemee kwenye dola alafu siwahudumie wananchi. Uko kwenye dola alafu siwahudumie wananchi. Wakasema hamtawahudumia wale mnaokuwa mnahudumia ofisini kwenu, mnawagongea kina mama mafomu yao fulani fulani na nini, wanaelewa wale mambo. Wanaelewa hamtawahudumia na nini. Nikasema sasa wajibu wenu fanyeni kama chama chenu. Lakini sisi kwenye dola, huku tuko kwenye serikali.
Sawa.
Hakuna muda wa kuwasikiliza wapuuzi. Na najua tarafa kuna mmoja amekuja ofisini kwako.
Wape, wape.
Anatulalamikia kwamba tunaendelea kuwahudumia wananchi. Mwambie kelele za chura hazizuii. Marufuku kusikilizwa. Wanasikilizwa kwa sababu gani? Marufuku kusikilizwa.
Sawa.
Marufuku kusikilizwa. Huduma ni kama kawa. Na uchaguzi wa serikali za mitaa tunaenda kupiga full suit. Hakuna hata angekuwa bora kiasi gani. Bora njoo CCM, hakuna bora upinzani. Hakuna ubora wako peleka kwako. Si alisema katibu mwenezi ubora huko kwa sinyewe. Hakuna mtu bora kupitia upinzani. Sawa jamani? Tumekosa maendeleo kwa miaka 25, inatosha. Inatosha. Sawa jamani? Chama kizuri hivi. Chama kizuri. Paulo ana uwezo, mimi nahitaji msaada, Paulo ndo ananisaidia. Chama hiki. Mzee wangu Pascal nikitaka kwenda mahali namchukua mzee Pascal ndio ananisaidia. Chama nzuri kama hiki nimekaa wapi nimeisahau hivi. Chama kizuri hivi, CCM, chama yenye system, yenye mtandao, mkoa, taifa. Majuzi wakaitwa watendaji wetu, tumeona. Waitwa kwao, wako. Heshima. Heshima namna ile wameenda kuonana na mkuu.
Wape, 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 wape.
Sawa? Wewe unajiita Chadema. Chadema wewe una zaidi ya mimi?
Nani wewe?
Zaidi ya mimi? Wewe ni zaidi ya mimi? Umefanya nini? Na ndio imeondoka hivyo. Imeondoka, wajanja wameshachukua, wameondoka, biashara imeisha. Haya. Wanasema haki huku CCM ndio inakosekana. Haya, 2015 nini kilifanyika? Na mimi pia si niligombea. Nini kilifanyika?
Mbona wao kule wanafanya mambo yao yale? Sinaeleweka? Hebu tu, lakini aliua kwa nini na nini? Ndio nini usemi unasemaje? Majibu juzi imepatikana, si ndio? Tuiache hivyo, majibu imepatikana. Mimi niwaombe. Nimekuja CCM sio kwa sababu ya kutaka kitu fulani. Nimekuja CCM ili niwe mwanachama na nimewaonea huruma wana wa Karatu.
Sawa.
Kwamba tumewashawishi, tumewadanganya. Mara nyingine habari tunayoambia tuambia tumekaa na Mbowe, mambo imekaa vizuri, Umoja wa Mataifa. Umoja gani wewe? Eti Umoja wa Mataifa wataingilia uchaguzi, sio kwa Magufuli, peleka upuuzi huko. Amesema nchi hii haiendeshi kwa ombaomba, sawa? Kuna watu walikuwa na dhulumu, kuna Wahindi hapo Arusha, hapo tu Arusha. Walikuwa wanalaghai watu, hawajawahi toka tangu uongozi wa Magufuli. Wanatoka dukani kwao wanarudi uwani. Wanajua ni moto huko nje. Mpaka wakiweka mambo yao sawa ndio watatoka. Sio kwa Magufuli. Sawa? Wangapi walikuwa Chadema na mimi? Hebu tunyooshe mikono. Hata ulioko huko nyuma. Mzee Shabadi, unakomaa? Walioko Chadema, kuna nini huko? Kuna nini? Mimi narudisha kadi yangu.
Sawa.
Na nimeibeba, narudisha kadi yangu.
Sawa sawa.
Mchana kweupe anayenidai anifate. Mimi na ushirikiano mzuri. Niseme kidogo kwamba CCM mnanikubali? CCM niseme pamoja kwamba nilikuwa upinzani, nilikuwa kule Chadema, lakini sijawatupa kivile. Wewe hakuna sababu wapi uko unang'ang'ania ndugu yangu. Tupambane huku, sawa? Hakuna. Na nimependa ile kauli ya katibu mwenezi. Mimi kauli siwezi kutamka kwa sababu mimi bado ni mgeni mgeni, sijafika, lakini kikao kijacho nitaongea kama mwana CCM kabisa, kwa zile kauli nzito kabisa. Lakini mimi niwaombe, hakuna serikali iliyoko juu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, hakuna. Huko chini ni wababaishaji tu, tunalumba lumba, hauna mahali pa kwenda. Anza mtendaji wa kijiji, mtendaji sio wa kata, tarafa, kwa wilaya. Kuna system ya upinzani hapo?
Hamna. Hamna.
Hakuna. Wapi ndugu yangu nahangaika? Mimi nashangaa kuna vijana wetu wamebakia kule. Kuna vijana naye huko baada ya sisi kuingia kwenye mamlaka ya mji, vijana wameombaomba kibarua, wakapewa kibarua kidogo, wakaenda kuvaa magwanda kwenye kibarua kule. Kule kule wamekuwa waenezi kwenye kibarua. Si unaelewa hiyo? Unaelewa hiyo? Si ndio hivyo? Naishukuru serikali nayo imefanya mambo yake. Kwamba kama ni kwenye uenezi wa chama nenda, kama ni kibaruani endelea. Lakini naona maneno maneno yanaendelea. Katibu tarafa, swala la kufinya kidogo inahitajika.
Sawa.
Kufinya inahitajika. Heshima ifuate mkondo wake bana.
Kabisa.
Heshima ifuate mkondo wake.
Sawa sawa.
Unafikiri wao, unajua kushika dola si mchezo.
Kabisa.
Baba gani nyumbani kwake ni mpuuzi puuzi? Baba nyumbani hata ukifanya makosa unarekebisha kwa akili. Hebu nyosheni wale wa mazingira bora. Mpo? Mazingira bora Chadema ipo? Chadema iko? Mjini kati Chadema iko?
Hamna.
Naombeni tuwafute kwa eneo lote la kata ya Karatu na mamlaka ya mji mdogo wa Karatu. Sawa jamani? Tunaenda kupata halmashauri ya mji. Tukipata halmashauri ya mji tunaenda kupata wabunge wawili, tunapata kata za kutosha na tutapata maendeleo. Sawa jamani? Na kwenye mitaa yetu tutakuwa na watendaji, kutakuwa na mwenyekiti na kuna mtendaji kwenye kitongoji. Huduma itakuwa ya karibu. Hatutapata huduma ya namna hiyo. Wenye vitu wenu tutaendelea kubeba muhuri mpaka lini jamani? Mitaa inatakiwa na maofisi na watendaji. Hatutafikia huko tukiendelea kuwanadi hawa wagombea wanaopitia sisi na ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chadema hakuna. Hakuna mtu. Mimi kwanza namuona mtu wa maana aliyebaki ni mmoja kule. Na amebaki mmoja tu mtu wa maana. Tena haraka sana aje. Tamtaja, nimtaje? Haraka sana. Wajumbe wake wako hapa. Mimi naona mtu wa maana pale nikicheki kwenye system ni moja tu. Simtaji,
Usimtaje.
Nikimtaja nitampa maarufu, sitamtaja.
Sawa.
Hakuna maarufu akiwa huku ndio atakuwa maarufu.
Ndio.
Kule biashara hiyo si hamnaga. Hamna. Ni moja tu arudi CCM.
Basi.
Si vinginevyo. Sawa jamani?
Sawa.
Kwa hiyo bana, mimi niwaombeni sana, niwaombeni sana, niwaombeni sana. Rais wetu amefanya vitu vingi sana, vikao vya kiupumbavu amevikataza. Siku hizi vikao ni ndani.
Chadema habari ya kuandamana haipo. Machinga wanafanya biashara vizuri. Ile hesabu imeshapatikana 20,000 gawanya kwa 365. Hiyo hela si kila mmoja ana uwezo kulipa. Hata mimi nilitamani ule mpango wa 20,000 ulipoingia. Sawa. Hata mimi nilitamani ule mpango wa 20,000, lakini kwa sababu nilishakuwa kwenye system nikasema hivyo hivyo tuendelee. Basi mimi niombe sasa, niombe rasmi, naomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kama mnanipokea nyoosha mikono juu kama mnanipokea.
Wengine wanapagawa, wengine wanachachawa na wengine wanachanganyikiwa ati kwa sababu ya nini? Sababu ya I Ikulu I Ikulu I Ikulu I Ikulu I Ikulu I. Hey, hey, hey. Ah. Wale wapinzani wanatetea wakimwona Jakaya wanatetemeka, wakimwona Dr. Shein wanatetemeka, wakimwona Mangula wanatetemeka, wakimuona Nape ate wakiona CCM wanatetemeka. Asante sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma.